Naam, niko katika banda mojawapo hapa ambalo wanauza vitabu. Na hapa nikiangalia kuna vitabu vya aina mbalimbali. Kuna vitabu Asali Chungu, kuna kitabu hichi hapa kinaitwa Mzalendo Kimathi na vingine vingi sana vimetapakaa katika meza hii. Na hapa nakutana na muuzaji. Dada, unaitwa nani?
Theodosia Joseph Mahali.
Naam, uko hapa unauza vitabu na naamini kwamba wewe ni mmojawapo wa kampuni moja ambayo inazalisha vitabu, inahusika na swala zima la uchapishaji wa vitabu. Mwitikio ukoje wa ununuaji wa vitabu kwa sasa?
Mwitikio ni hafifu, lakini tunajitahidi kuendelea kutangaza mara kwa mara kuwaelewesha mafanikio yanayopatikana kupitia kusoma vitabu. Kutokana na kwamba vitabu vipo vya nyanja tofauti. Vijana wengi kwa sababu wamekuwa wakilalamika mafanikio kwa sababu hatupitii ni namna gani watu wamefanikia, na stori nyingi ambazo unaweza kuzipata ndani ya kitabu zinaelezea namna ya mwanzo wa kitu mpaka mwisho wa kitu na suluhisho ya mambo mbalimbali.
Naam, wewe umekuwa na muuzaji kwa muda mrefu wa vitabu hivi. Mwitikio ukoje kati ya rika la wazee au watu ambao wameenda makamo zaidi na vijana? Wapi ambao wanakuwa wananunua vitabu kwa wingi?
Ambao wananunua sana ni wale watu ambao wa makamo. Kiasi tunaona mwitikio umekuwa ni mzuri, ambao unakuta wananunua vitabu mbalimbali, mtu anaifuatilia mfululizo wa vitabu vyote. Mfano vitabu ambavyo tulionavyo hapa vinaitwa kitabu cha John Kiriamiti. Ana vitabu zaidi ya vitatu, My Life in Crime, Son of Fate na vingine. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wanafuatilia kitabu cha kwanza mpaka cha mwisho wamekisoma na ile story anakuwa anaifuatilia vizuri, na wengine wengi. Lakini kwa vijana wanaendelea kujitahidi kulingana na vile ambavyo tunaendelea kuhamasisha kila siku, na tukipita katika maeneo kama haya ya vijana tunaendelea kuwaelewesha na kumchagulia vile vitabu ambavyo vitakuwa ni interested story ambazo zitawasaidia kuweza kung'amua mambo mbalimbali.
Naam. Na hapa nakutana na mmoja wa waandishi ambao ni waandishi wa kongwe, anaitwa Pasco Mayega, ambaye amekuwa ni mwandishi mkongwe wa muda mrefu katika tasnia hii ya uandishi wa vitabu. Mzee, shikamoo.
Marhaba bwana.
Naam, habari za siku?
Safi.
Nimetembelea hapa kwenye banda lako kuweza kujua tu kwamba wewe umekuwa ni mwandishi kwa muda mrefu wa vitabu. Mwitikio ukoje wa usomaji wa vitabu kwa Tanzania au kwa vijana wa Kitanzania kwa sasa?
Mwanzoni usomaji wa vitabu ulikuwa na shida. Baadaye ilipigwa kelele kubwa sana. Kama mtakumbuka, kuna chama cha wachapishaji kilianzishwa kinaitwa PATA. Mwelekeo wa vitabu miaka ya 80 usomaji ukawa juu. Hata Tanzania ilikuwa katika nchi za Afrika ilikuwa juu sana katika usomaji. Sasa imekuja mitandao. Watu sasa hawasomi tena vitabu, wanashinda kwenye mitandao. Kwa hiyo utakuta utamaduni wetu wa kusoma vitabu sasa hivi Tanzania umeshuka sana.
Na tukiangazia kwenye swala zima la uandishi, umeandika vitabu mbalimbali, lakini kuna kitabu ambacho kwa Kiswahili kinaitwa Mwalimu Mkuu wa Watu. Hii kitabu ni kitabu ambacho kimekuwa maarufu sana kwa sasa hivi kwa ulimwenguni kwa lugha ya Kiingereza. Uliwezaje kufanikiwa kuandika kitabu hiki na kikapata maarufu kiasi hicho?
Ukweli kitabu cha Mwalimu Mkuu wa Watu niliandika kama ajali, kwa sababu sikuwa na nimepangilia kitu fulani, isipokuwa ni miaka 13 sasa toka nimekiandika hicho kitabu. Nilipokiweka kwa Kiingereza sasa, The People's School Master, ndio pale nikakiingiza kwenye mtandao, nikaitwa kwenda kukielezea kwenye book fair ya dunia kule Frankfurt Ujerumani. Wakafurahi, walivyotengeneza book fair nyingine ya Afrika wakaniita tena Cape Town kwenda kukielezea. Na hicho kwenye kongamano hili kesho kuna maprofesa kutoka Uganda wanakuja kukijadili. Kinaongelea juu ya good governance na bad governance pamoja na mambo ya mazingira. Ni kitabu ambacho ukisoma yanayotokea sasa Tanzania, hata haya mambo ya makenikia au nini niliyaona wakati ule, mimi sijui niliyaonaje, lakini yako katika hii. Kwa hiyo ukiona hichi kitabu Tanzania nimeandika jana, nimeandika miaka 13 iliyopita.
Na mtazamaji, kitabu ambacho anakiongelea Pasco ni hichi hapa ambacho kimeandikwa Mwalimu Mkuu wa Watu, ambacho kwa upande wake kinaongelea masuala ya utawala bora pamoja na utawala ambao ni mbaya. Tutasadifu yale yaliyomo kama yamo kweli katika kitabu hiki. Mimi naitwa Baraka Ngofira kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.